Hatimaye leo hii ndio siku ya kiama, siku ambayo bajeti ya mwaka 2023 inasomwa kwa mara ya kwanza kabisa katika ulimwengu wa historia. Tunaambiwa kwamba imepanda zaidi hadi takriban shilingi trilioni 3.59. Hiyo ina maana kwamba takriban shilingi trilioni 4 ndio hizo fedha ambazo zinakadiriwa kufanya shughuli za serikali kuendesha masuala yote. Lakini tutakuwa namkaribisha hapa mheshimiwa, atatueleza mawili matatu kuhusiana na mchakato mzima haswa wa kipi ambacho kinajiri. Mheshimiwa, utasimama tu hapa.
Asante.
Labda ukiangalia hali jinsi ilivyo bajeti hii utaizungumzia kwa namna gani kufuatia haswa wakati ambapo ushuru wa taifa, ushuru wa nchi, uchumi, kila kitu kimedorora kila uchao?
Ningetaka nianze kusema kwamba hii ni bajeti yetu ya kwanza kama Kenya Kwanza ya trilioni 3.679, karibu trilioni 3.7. Ningetaka niseme kwamba hii ni bajeti iliyo sawa, iliyo mzuri, ambao itabadilisha hali ya maisha ya Wakenya wengi. Najua kuna vipengee ambao tunakimbilia kuyajadiliana sana sana, yale kuna the specific vipengee ambao watu wanataka kuongelea sana, lakini ukiona kwa wote, hii ni bajeti ambayo imejadiliwa na Wakenya kwanza. For the first time Wakenya wote wameweza kuelewa yale vipengee viko pale ndani, lakini pia hata sisi kama wabunge tulianzia tukawa na majadiliano kati yetu sisi wawili, sisi zote wenye tuko kwa bunge na pia sisi kama serikali, wakati rais ametuita katika Ikulu na akatupeleka katika kipengee kwa kipengee, tukawa na majadiliano tukiona kwamba hao Wakenya ndio wametupea kura na kuna yale promises tuliwapea, tutaweza kuyafikia kuwa na afikiano kwa hizo promises tulifanya kwa njia gani? Tukaona let's have a very good expanded budget yenye nitaweza kusema kwamba it will help kwa mambo ya production haswa katika sekta yote ile, so that baadaye, baada ya hii budget, baada ya kuweza kufanya yale mikakati ambayo imewekwa katika hii bajeti, maisha ya kila Mkenya itabadilika.
Naitwa Mheshimiwa Joseph Cherorot kutoka Kipkelion East, Kericho County. Mambo ya bajeti ambayo tunatarajia isomwe sasa ni bajeti ambayo ningependa kusema ni kwamba ni bajeti ambayo imepangwa vizuri. Ukiangalia especially the CS himself, Professor Ndung'u ambaye ni mtu ambaye ako na experience, na pia katika parliament jana tumepitisha ile mswada mambo ya bajeti ya finance ya 2023, na ningependa kusema kwamba ingawa tunaona kama hii bajeti imeenda juu, lazima pia tujue kwamba gharama katika taifa letu imeenda juu na hata mambo ya dola imepanda, imeenda juu. So tusiangalie kutoka hiyo mrengo kusema kwamba pengine budget iko juu ama pengine hiyo pesa ambayo inasomwa leo iko juu kuliko hizo zingine, ni kwa sababu ya gharama ambayo imeenda juu.
Na ikizingatiwa umezungumzia swala nzuri sana la kusema gharama imeenda juu, ndio maana Mkenya atauliza huyu mlipa ushuru ambaye alikupigia kura asubuhi na mapema kabisa, akahakikisha kwamba wewe unaenda kumtetea, kutetea maslahi yake, kutetea haki zake, shamba lake, ukulima wake, apate kile ambacho anahitaji. Hizi fedha zinaenda kutoka wapi? Mnaenda kukusanya kutoka wapi hizi fedha ambazo zitakuwa zinashughulikia hii bajeti yote na kulipa hadi madeni ambayo Kenya inadaiwa?
Jambo ambalo ningependa ujue ni kwamba katika taifa letu, wakati Mheshimiwa Rais alipochukua hatamu, jambo la kwanza ilikuwa ni kusimamisha mambo ya kuomba fedha katika taifa lingine, na jambo ambalo linaendelea sasa ni kwamba Wakenya wenyewe ndio wanapaswa ku raise funds ambayo inaweza kusaidia through mambo ya taxes. Na ningependa kusema kwamba tusiangalie mambo ya taxes kama ni jambo moja ya kupunish wananchi ama jambo moja ambayo wananchi wanaweza kulemewa. Inategemea na ile mshahara wako ambao unapata. Na ningependa kusema kwamba katika taifa letu tuna watu matajiri ambao hawalipi kodi. So ningependa kusema kwamba taifa letu vile wanajipanga sasa, hii itakuwa ni uchungu wa muda, lakini very soon, mtupe kama miaka 2 mtaona mambo itakuwa imebadilika. So ningependa kuhimiza kwamba Wakenya tusione kwamba hii budget inaenda kuwafinya. Najua kuna mama mboga, kuna watu wa bodaboda na wale wengine. Inategemea na ile kiwango ya pesa ambayo unapata. Na hii tunahimiza Wakenya kwamba tupate kulipa kodi, tupate kujisimamia na pia tupate kujitawala.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.